Kabisa. Sasa hivi nimemuona kwenye kiwanda cha utangazaji kwenye radio, anafanya vizuri kule EFM. Dokii, you're welcome. Dokii nimeambiwa ni Mpogoro, lakini hupenda kutumia lahaja ya Kikenya katika kuzungumza. Sasa sijajua labda ni kweli Mpogoro.
Aje eka akiba ya maneno, you don't know me, and even those ones ambao wamekwambia wanijui mimi. Si Mpogoro. Kabila langu najijua mwenyewe, hakuna mtu ambaye anajua. Haji, naona umewaita watu vile madheo umewapamba sana, lakini umefika kwangu mpambo umekuwa kidogo. Sasa sijui nilikunyima nini? Okay, but then naitwa Dokii Wenceslaus, niko hapa. Mimi ni mzalendo niliyezidi namba moja. Naposema hivyo, historia kidogo kwa ambao watu wanafuatilia mpira watakuwa wananifahamu. Nimekuwa nikisafiri sehemu tofauti tofauti na nchi yangu na nchi yangu kwenda kuisupport. Yani inaposema timu ni nchi. Kama mnakumbuka it was 2014 kitu kama hicho, 2014 kumi na ilikuwa nini, CECAFA ilikuwa Kenya. Mimi nilikuwa kule. Nakumbuka Mgoi hata alikuwepo pale, alikuwa akiniona nikihamasisha na nilikuwa nikitoa pesa kwenda huko Makole kuwachukua ma student ambao tulikuwa tukisoma, naweka kwa gari naenda pale nalipia kiingilio, tunaenda kushangilia timu ya taifa. I think Mgoi atakuwa ni shahidi, Samatta alikuwa kule na hata yule Dida kipindi kile ndo alikuwa anakuja kuja Taifa Stars na Ivo Mapunda alikuwa Gor Mahia. Nilikuwa kule kwamba mimi ni mshabiki kindakindaki kabisa wa timu yangu ya Taifa Stars. Ukiacha hapo nimesafiri sana na chama langu, chama la wana Yanga Jangwani. Mnatuita chura churane, but we don't mind kwamba nimesafiri sana. Sometimes natoa gari yangu ile Noah na wajaza mashabiki, naenda na walipia pesa, wanaenda, tunaenda, najaza gari yangu mafuta, tunaenda, tunarudi, tunashabikia. So here I am, siko kwa bahati mbaya. Nasema hivi, mi kazi yangu ni uhamasishaji sana sana sana, na wengine mashahidi, hata Samatta Mbwana alivyofanya vizuri kwenda kushinda, nilitoa pesa zangu, niliingia studio. Alivyotangazwa tu kwa Samatta ni mshindi Bahrain, mimi niliachia ngoma na kusema kwamba Samatta ni shujaa wa Afrika. Kwa hiyo mpira by then uko kwenye damu. Just all background down kidogo tu, hata nilipokuwa niko mtoi kitambo nilikuwa nikicheza mpira. Ni mwanamke lakini nilikuwa nikicheza netball na pia nilicheza football. Kwa hiyo mpira naupenda vizuri zaidi. Niko hapa kuhamasisha kina mama, kina dada wa Tanzania wote, ni vile madhe tukutane taifa. Kwa upande mmoja huu umesaulika sana au sijui wamejitenga au si wakoja, napenda kuwafikishia salamu kwa waumini wale sana kabisa, watu wetu wale wa dini, misikitini, makanisani. Kuna baadhi ya wao ambao wengine wamevaa sana dini, wanaona kama mpira ni uhuni. Hapana, mpira by then si uhuni. Hata nyinyi huko kwa maombi yenu tunaomba, yani misikitini tunaomba dua zenu, baadaye makanisani, mapapa pastor, mapapa paroko, vile tunaomba dua zenu ili sisi taifa iweze kusonga mbele, kwa sababu mpira, narudia tena, si uhuni. Mpira ni michezo, burudani, hivyo inaleta afya na pia vile vile inapeleka nchi yetu kwenda kuitangaza vizuri. Sasa tusiwe kidogo tuna nini, tuna mafungu kwamba bana hatuwezi kufanya maombi kanisani ati madhe kwa sababu mpira tunahamasisha ni shetani. No, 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 no. Hatuwezi kufanya dua, maalimu akafanya dua msikitini ati mpira. Hapana, mpira si uhuni. Sisi tunaamini kabisa kwa dua zenu nyinyi sisi tutapita, kwa sababu there is nothing God cannot do, there is nothing God cannot change, there is nothing God cannot turn around. Kwa hiyo hivyo tunazo energy tunazo, lakini Mungu ndo mtoa maamuzi pekee. Without God we can't go nowhere. Sasa niko hapa kama nilivyokuambia kwamba mimi bwana, kazi yangu ni uhamasishaji. Nyie ni Watanzania, sisi hapa ni Watanzania. Niko na song yangu, nikipata muda siku hiyo, nikipewa muda naweza nikaperform. Tunaimba pamoja, si ndio? Mko tayari? Bana, nyinyi waandishi, unajua msifanye mko sana nini, au mpaka nitunze pesa na mimi ndo mje hapa mbele. Tuko tayari tuimbe kwa pamoja? Nakupeni kibwagizo kidogo tu. Nani anasema star imekaa vibaya? Naitikia star imekaa vizuri. Sawa? Tuko sawa? Nani anasema stars imekaa vibaya?
Stars imekaa vizuri.
Nani anasema stars imekaa vibaya?
Nani anasema Stars imekaa vibaya? Stars imekaa vizuri. Nani anasema Stars imekaa vibaya? Stars imekaa Nani anasema Stars tuchani nyavu? Stars tunachani. Nani anasema Stars tuchani nyavu? Stars inachana nyavu. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Woyo woyo. Peperusha bendera Tanzania bendera. Peperusha bendera Tanzania bendera. Peperusha bendera Taifa Stars bendera. Peperusha bendera Tanzania bendera. Mtajibeba. Ni vile madhaa atoki mtu pale. Lazima wakae, si ndio? Tunapindua meza kibabe. Yes. I wish all the best kwa nchi yangu na kwa timu yangu pia. Vijana wasituangushe na wao pia kwa upande mwingine sisi tutajaa pale, ila vijana wetu pia nao wasituangushe. Na ile kushangilia kinyonge hatutaki. Tunataka badhani mwanzo mwisho ni kelele, kwa sababu Watanzania sifa yetu tunaenda pale mwanzo, matarumbeta, mavuvuzela itaenda. Ikifika mida sasa tunaanza. Tunaanza, tunaanza, tunaanza mara oh. Boo. Hatutaki, tunataka mwanzo mwisho, tunakuwa juu na tunakuwa moto. Viva Taifa Stars, viva!
Haya, asante Dokii. Sasa amleta msanii wa mwisho.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.